Ninamshukuru sana mbunge, baada ya kusikia taarifa zake akawa amemchukua.
Wakazi wa mtaa wa Mitawa, kata ya Tanga, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wamemshukuru Waziri wa Katiba na Sheria ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea mjini, Dr. Damas Ndumbaro kwa kumsaidia mtoto Baraka Kigola aliyehitimu masomo yake ya msingi katika shule ya msingi Mitawa ili aweze kupata elimu bora. Akizungumza na Toka Zamani TV, mama wa Baraka anaeleza namna Baraka alivyojikuta katika mkwamo wa kimasomo licha ya kufaulu na kuchaguliwa.
Kabisa alivyokuwa anajiandaa kwenda kufanya mtihani, aliniahidi mimi kama mzazi wake. Akasema, mama, nitapambana, sitakuangusha sehemu yoyote. Kweli aliingia kwenye chumba cha mtihani, alifanya mtihani, akaniambia mama, utasubiri uone. Aliniambia kabisa, akaniambia subiri uone utakachokisikia. Nimefanya kwa uhakika, nimefanya kila nilichoelekezwa na walimu. Kwa kweli alifanya ule mtihani, matokeo yakatoka. Yalivyotoka matokeo akawa ametoka vizuri. Akawa amefaulu kwa kiwango cha A kila somo. Lakini selection ilivyotoka ikaonekana amepangiwa shule ya kata. Toka pale Baraka alikata tamaa. Akaniambia, mama, ndoto zangu zimekufa. Nikamuuliza kwa nini? Akasema ndoto zangu hazikuwa hizo mama, nilikuwa na kesha, nilikuwa silali, lakini shule niliyopangiwa haikuwa ndoto yangu. Nikamtia moyo, nikamwambia mwanangu, vumilia, Mungu atakusaidia. Akasema kwa maneno yako mama, nitatii, nitasoma popote utakaponipeleka, lakini sio kwa malengo yangu. Kwa kweli nilimpeleka pale shule ya kata, lakini pale walimu wakasema hapana, huyu mtoto mtafutie shule nyingine. Na kwa kuwa sikuwa na uwezo, na kwa bahati mbaya zaidi babake mwaka jana akapatwa na sukari, akawa na yani ana sukari mpaka sasa ana tatizo la sukari. Hilo ndo limefanya ashindwe kumtafutia shule nzuri. Baada ya hapo nikaenda nikaomba shule ya Ruhila, pale Ruhila Mshangano ni shule mpya, wakapata nafasi akaanza kusoma pale. Lakini hata kama alikuwa anasoma pale, aliendelea kusema ndoto zangu mimi sio hizi. Lakini namshukuru Mungu, taarifa zilivyoenda kwa mheshimiwa mbunge Damas Ndumbaro, akawa amempokea, akaamua kumsaidia, amemchukua mpaka sasa amemsaidia. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Na sitaacha kumuombea mbunge, na ninamwombea sana. Yaani Mungu azidi kumfanikisha, amuongeze zaidi na zaidi.
Josephine Mbano ni mwalimu wa taaluma shule ya msingi Mitawa alipokuwa akisoma Baraka. Anaeleza uwezo aliyekuwa nao Baraka.
Baraka ni mwanafunzi ambaye anapenda sana kusoma. Yaani mwenendo wake mara nyingi ukimwangalia yeye ni wa tofauti sana. Nilimfahamu toka 2018, ndio mwaka ambao nilikuwa nimehamia shule hii. Nilimkuta akiwa darasa la 3. Yeye anapenda muda mwingi kujifunza. Hapendi kucheza cheza, na anapenda pia kuwaongoza wanafunzi wenzake waige mfano wa kupenda kujisomea. Na matokeo yake mara nyingi yeye nafasi yake toka ameanza ni mwanafunzi wa kwanza darasani, na wastani wake ilikuwa ni daraja A. Yaani toka ameanza, tukiwa amefanya mtihani darasa la 4 alipata daraja A. Ameenda darasa la 5, la 6, la 7, hali kadhalika ametoka na wastani mzuri mpaka hapo alipofikia ambapo na nyie mmeweza kumuona.
Kwa baadhi ya viongozi wa mtaa wa Mitawa, ufadhili huu ni faraja kubwa kwao.
Naitwa Amiri Hamidu Banda, ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Mitawa. Awali ya yote, kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa ambazo anazifanya katika kukomboa vitu au changamoto mbalimbali zinazohusu Watanzania kwa ujumla. La pili, nampongeza sana Mheshimiwa mbunge wetu Bwana Ndumbaro kwa kazi kubwa anayoifanya ya kukomboa elimu. Leo hii ametoa msaada kwa kijana wetu ambaye ni Baraka aliyefaulu kwa kiwango cha juu katika shule ya msingi Mitawa, kumsaidia ili kesho awe mfano wa taifa la baadaye kama kiongozi wa baadaye. Vile vile namuombea kila laheri, moyo huu aliokuwa nao aendelee nayo ili hata sisi wazazi tuwe na moyo kwamba kweli tuna mheshimiwa mbunge ambaye anafanya kazi na ana huruma kwa wananchi wake ambao wamemchagua.
Naitwa Herman Petro Holo, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Tanga. Binafsi kwa niaba ya Wanatanga tunapenda kumpongeza mbunge wetu Dr. Damas Ndumbaro kwa namna anavyofanya kazi kwenye jimbo hili na anavyolibadilisha jimbo kwa maendeleo. Kiukweli tunampongeza hasa pale anapoona watoto wenye uhitaji amesimama pamoja nao na kuwatendea haki, kwa maana ya kuwasaidia na kusababisha wasonge mbele kielimu. Sina la pekee zaidi ya kumwombea Mwenyezi Mungu azidi kumjalia na kumpa uwepesi na moyo huu asiuache kwa kuwajali wahitaji wengine katika jimbo hili. Kwa leo yupo Mitawa kwa maana kumsaidia huyu shule, mtoto wa shule ya msingi Mitawa ambayo sasa anahamia Dar es Salaam.
Anaitwa Elias Paul Chodo, ni balozi wa mtaa wa Mitawa shina namba 3. Namshukuru Mheshimiwa mbunge Dr. Damas Ndumbaro kwa kutuchukulia kijana wetu Baraka Kigola na kutupelekea kwenda kwenye masomo ya huko mbele Dar es Salaam. Kwa hiyo nashukuru kwa jitihada zake, Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kuongoza hivi na ujumbe huu umfikie na Mheshimiwa Rais. Pongezi zote ziwafikie viongozi wote wa ngazi za juu kwa jitihada zao.
Baraka Kigola ni kijana wa 12 katika manispaa ya Songea kupata ufadhili wa masomo kwenye shule ya sekondari Dahora kwa msaada wa Dr. Ndumbaro. Diwani wa kata hiyo Agaton Goliama, pamoja na kutoa shukrani, anatoa wito kwa vijana wa kata yake.
Wito wangu ni kwamba kwanza watoto waendelee kujifunza kupitia mwenzao ambaye amefanikiwa, na pia kwa walimu wa shule zote katika kata yangu ya Tanga basi waongeze jitihada ili watoto wa aina hii waweze kutokea wengi zaidi na tuweze kuona kwamba tunatoa matokeo mazuri kwa watoto wa shule zote na si Mitawa peke yake. Kwa hiyo watoto na walimu kwa ujumla wake wakiungana, naamini kabisa alichokifanya mwenzao Baraka si miujiza, ni kitu ambacho kinawezekana, alimradi wafanye tu jitihada za kutosha.
Malezi ya kiroho ya mtoto Baraka ni katika kanisa la EAGT Songea. Mchungaji Donatus Mahenge anatia neno kwenye ufadhili huu.
Napenda kumshukuru mwalimu mkuu wa shule ya Mitawa alikokuwa anasoma kijana wetu Baraka. Nawashukuru sana kuanzia mwalimu mkuu na walimu wengine kwa jitihada zao za kumwelimisha usiku na mchana mpaka kijana amepata ufaulu mzuri sana. Kwa niaba ya kanisa la EAGT Matalawe, maana wazazi wake ni washirika wangu pale Matalawe. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani zangu na zetu kwa niaba ya kanisa la EAGT Matalawe kwa jinsi mbunge wetu alivyoguswa. Na kwa kweli sifa mojawapo ya kiongozi yeyote ni pale anapoona watu wahitaji, watu wenye shida, alafu anakuwa na mzigo nao, alafu zile shida zao na matatizo yao vinamuuma ndani ya moyo wake. Hivi ndivyo ninavyomfahamu na kuona sura ya mbunge wetu Mheshimiwa Damas Ndumbaro. Kwa tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa na tunamtakia mafanikio ya kiafya familia yake, tunamtakia mafanikio katika kazi yake ya uwaziri aliyopewa na nchi. Kwa hiyo Mungu ambariki sana sana, na Mungu amlinde na kumtunza, na Mungu amzidishie. Naambiwa huyu mtoto Baraka ni mtoto wa 12 kusaidiwa na mheshimiwa mbunge wetu. Hii sio kawaida, sio kitu cha kawaida hiki, ni kitu cha kutoka ndani ya moyo kabisa kwa mbunge wetu.
Mchungaji Donatus anaongeza haya.
Hawa watoto 12 ni wengi sana. Mahitaji yao kimavazi, mahitaji yao kiuniform, mahitaji yao kwa ada ya shuleni, mambo ya matibabu, kuwarudisha nyumbani, malazi na vitu vingine vyote amebeba mheshimiwa mbunge. Hii mimi nikiwa mchungaji, nikiwa sehemu ya wananchi wa jimbo hili la hapa analoongoza Mheshimiwa Damas Ndumbaro, mimi naliona sana jambo hili la muhimu sana. Huyu mtu tunaomba miaka 5 ikiisha tumchague tena.
Mimi ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kuungana nasi na kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia ungana nasi Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV.